Dozen Selection.
Yo, Septemba 10 Diamond anatua Zanzibar. Hii ni moja kati ya show ambayo Diamond anaipromote kinoma noma. Kutoka kuna usafiri wa boti nini, watu waweze kuelekea kule Zanzibar kuweza kuenjoy kule Septemba 10 ambayo ni kesho. Uso bana. Leo ni Septemba 9, alafu kesho kitakwenda ku happen. Uso bana. Sasa leo kwenye Get to Know Your Dozen Selection sitaki nikupe story sana kuhusiana na show ya kesho. Nataka nikupe tu kuhusiana na story ambavyo ilivyoelekea kuhusiana na Diamond kufanya rehearsal yake, kufanya ile maandalizi nini, ukiachana na watu kwamba wanajiandaa kwenda kusafiri kuanzia leo. Lakini nataka nikujuze kwamba Diamond wakati anafanya maandalizi ya show yake, Rayvanny pia aliweza kuhudhuria rehearsal. Wakati anafanya mazoezi vizuri kabisa akijiandaa kwa ajili ya show yake ya kesho, Rayvanny pia alikuwepo akishuhudia vile ambavyo ufundi wa Diamond akiweza kuonyesha kwenye live band. Au sio bana? Show ya Diamond itakuwa live band mwanzo mwisho, na ameweza kuonyesha vile ambavyo akifanya rehearsal kwenye page yake ya Instagram, kwenye story yake, akifanya mazoezi pale dansa wake, lakini pia na bendi yake nzima, Zuchu pia akihudhuria, lakini pia na Rayvanny. Au sio bana? Video clip ambayo Diamond ameweza kuiposti ikimuonyesha Rayvanny akiwa amehudhuria mazoezi ya kujiandaa na show yake ya kesho imetrend kinoma noma. Yani watu wengi walikuwa wanawaza kwamba Rayvanny baada ya kuweza kutangaza kujitoa Wasafi, basi hawezi kuwa karibu tena na Diamond. Hayo ndio mawazo ya watu wengi sana, na vile ambavyo vilivyotokea hivi karibuni baada ya kufungua kampuni yake ya Next Level, au sio bana? Sasa imekuwa surprise kuweza kumshuhudia Rayvanny akihudhuria rehearsal ya mtu mzima diamondplatinumz, au sio bana? Ilifika time Diamond alikuwa anafanya rehearsal ya ngoma ya Nasema Nawe ambayo kamshirikisha Khadija Kopa. Sasa kuna time fulani huwa inafika, kuna miuno fulani kule mwishoni, bendi fulani inapigwa, madansa wana enjoy vizuri kabisa, wanapiga mauno. Sasa hiyo ndio time ambayo Diamond akamvuta Rayvanny kuweza kuonyesha Watanzania kwamba bana, sisi tu bado tuko sawa kabisa. Rayvanny naye akawa anazungusha mauno mbele ya Zuchu pale, akawa anaweza kuenjoy vizuri kabisa, uso bana. Kwa hiyo ni moja kati ya mchongo ambao umeenda viral kinoma noma, watu wengi ambao walikuwa hawajafikiria kabisa kama Rayvanny anaweza akahudhuria mazoezi ya Diamond, ni kitu ambacho watu wengi hawakuwa hawajawaza kabisa. Wako vizuri kabisa na wanapiga story na wako pamoja na wanazidi kusapotiana, au sio bana? So iweke kwenye kichwa yako vizuri kabisa, lakini pia niambie vizuri kabisa wewe kupitia Get to Know Dozen Selection, niambie tu ulikuwa unawaza kama utapata video kama hii hivi karibuni? Ulikuwa unaamini vipi kwamba Rayvanny tayari na Diamond hawako sawa kabisa? Drop comment yako, utakuwa umetisha kidogo na au sio bana? Mimi niite Mchizi Kichizi, ni cheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi, na kuacha na clip hii ambayo inamuonesha Rayvanny akizungusha mauno mbele ya Diamond wakienjoy pamoja kujiandaa na show ya Zanzibar ambayo ni Septemba 10 kesho hiyo.